Hello, Bwana Willy.
Yes, Gidi.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Namka salama, nashukuru.
Karibu sana. Tumepata SMS umekosana na mke wako.
Nimekosana na mke wangu.
Hii mlikosana lini?
Tulikosana kwenda, alienda mwezi uliopita,
Last month.
last month. Yaani kukosana, tulianza kuzozana kwa nyumba mwaka uliopita. Mashida, kuna mtoto niliyemzaa kabla sijapatana, kabla sijamuoa, ambapo mama yake alimwacha nyumbani kwetu akiwa na miezi 6. So tumekaa naye mtoto hadi kutoka hiyo wakati hadi amekuwa mkubwa.
Wa miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi ako na miaka 9. So mama yake ameanza kwanza kuleta urafiki akiwa mamake mtoto akiwa na miaka 4-5.
Mamake mzazi. Alianza urafiki huu mtoto akiwa na miaka, alianza kurudi kwako huu mtoto akiwa na miaka 5.
Alikuwa miaka 5. Si haswa kurudi kwangu, lakini kuleta urafiki kwa boma, yani kupigia mama yangu, kumtembelea sababu sikuwa nyumbani.
Ah.
Yeah. So ilifika wakati hiyo mke wangu akahisi kwamba tunataka kurudiana, akahisi kwamba hayuko comfortable, tunataka kurudiana na huyo mamake. Sasa hiyo ikaanza kuleta vurugu, kuna kutoniamini kwa nyumba. Alafu mpango wa kando pia nilikuwa naye.
Ndugu yangu ulikuwa mpaka na mpango wa kando pia.
Kwa mpango, lakini ni hakuna, hatukuwa tunafanya kitu yote, ni ubeshte tu, yani tulikuwa tunaongea tu.
Kama ni ubeshte, mbona unamuita mpango wa kando kama ni ubeshte tu?
Sasa yeye alihisi kama ni mpango wa kando wangu.
Ndugu yangu, wacha kunichenga. Usema tu ulikuwa na mpango wa kando na mambo iendelee.
Nilikuwa na mpango wa kando.
Haya tuendelee. Alafu unajaribu kuchenga Maraga.
Hapana, hapana. So alihisi hiyo ilianza kuleta mzozano kwa nyumba hadi last week, last month I mean, kulikuwa na mkasa ya moto.
Aha.
Mahali tulikuwa tunakaa kulichomeka, na bahati mbaya hakuna kitu tulipata, tulipata hakuna kitu ilikuwa imeokolewa. So jioni, na nafikiri alipanda na hasira, hiyo mambo yote ilimpanda hasira, akasema sasa tumerudi vile tulipatana, kwa hivyo kila mtu aende zake.
Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza hayuko na wewe tena, alienda zake.
Alienda zake.
Kwa hivyo yuko wapi?
Yuko anaishi na sistaki
Anaishi na?
dadake.
Oh, anaishi na dadake.
Anaishi na dadake sasa hivi.
Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kwa ndoa miaka 8.
Miaka 8. Mna watoto wangapi?
Ta mtoto mmoja naye.
Okay, plus na huyu mtoto wako sasa ni watoto wawili, 2 kids eh?
Plus na mtoto mwenye ako nyumbani. Wawili.
Una miaka mingapi?
28.
28 na yeye?
24.
24. Okay, kwa hivyo ungependa tumpigie simu tuone kama mtaweza rudiana eh?
Naomba.
Haya, na umenipatia namba mbili hapa, sijui nitumie gani? The first one ama the second?
Zote ni zake, zote zinafanya zake, lakini network sijui unaweza pata moja haifanyi lakini nyingine inafanya.
Haya, shikilia hapo, baada ya dakika 2 nampigia simu eh?
Asante.
Usikate simu tafadhali, tulia kidogo dakika 2 tu, kisha tunampigia Bi Amina tusikie anasemaje. Na imesumbua sana huyu mwanadada.
Halo.
Halo Amina.
Eh.
Habari asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Simuwahi kusikia Radio Jambo?
Yes.
Sasa iko hivi Amina.
Mhm.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS anatuambia mlikosana na anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mhm.
Huyu Bwana Willy ni mume wako eh?
Eh.
Yuko hapa kwa line. Willy,
Yes, Gidi.
hebu ongea na mke wako.
Hello, mambo. Hello. Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amina amekata simu. Amina amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Willy, wewe ulikasirisha Amina sana, amekata simu.
Yes, Gidi. Najua nikasirika sana.
Amekasirika sana. Hebu shikilia hapo nimpigie tena eh.
Haya.
Kidogo tu, dakika moja tu. Huyu jamaa alimess.
Mhm.
Ukiona
Please enter your complete PIN number.
mwanadada anakata simu haraka hivyo, hata hataki kusikia. Ujue jamaa aliharibu, alichoma.
Hiyo ni kuchoma kweli ndugu yangu.
Huyu alichoma. Wacha tumpate tena, tunamtafuta tena Bi Amina.
Hello.
Halo Amina.
Yes, Gidi.
Pole, simu imekatika hapo eh.
Mhm.
Sasa huyu ndugu anasema angependa kukuomba msamaha. Unajua ni patanisho, huwa tunajaribu kuleta wawili ambao wamekosana wasikizane, lakini ikiwa labda umeshaamua kivingine pia unamwambia na mambo inaisha.
Mhm.
Kwa hivyo wewe unaonaje, ungependa kuongea na Willy?
Mimi Gidi nilishamsamehea.
Oh, ulishamsamehe.
Lakini kurudiana naye nayo nilikataa.
Ah, kurudiana nao umetoa nje.
Mhm.
Na ni kwa nini Amina?
Hivyo tu niliamua tu hivyo.
Uliamua tu hivyo?
Mm.
Ni mambo gani amekufanyia?
Mambo mingi sana. Mm.
Kwa sababu ametuambia eti kuna huyu mwanamke ambaye alipata naye mtoto kabla muoane.
Mhm.
Eti baada ya miaka kadhaa huyu mama akaanza kuleta urafiki na familia. Alafu tena akatuambia alikuwa na mpango wa kando, lakini anasema ati ilikuwa tu ni urafiki, si ati walikuwa wanashiriki mapenzi na mambo kama hayo.
Mhm. Mhm.
Nafikiri kwamba ni mambo mawili ambayo ametuambia. Sijui kama kuna mengine ametuficha.
Ah, mi sina ubaya na yeye Gidi. Eh.
Okay, kwa hivyo
Lakini kurudiana na yeye sitaki ndoa.
hautaki ndoa
Eh.
na hutaki tukueleza ni mambo gani alikufanyia.
Hello.
Alo, nakupata?
Mimi sina ubaya na yeye, alinifanyia nilishamweleza na nikamwambia nimemsamehea, lakini kurudiana na yeye sitaki ndoa.
Kurudiana na yeye hutaki. Okay, Bwana Willy unasikia?
Namsikiza.
Ungependa kusema nini?
Mimi ningependa kusema Amina,
Mhm.
mimi nakupenda sana na unajua yote niliyokufanyia, makosa yote niliyokufanyia ulinieleza vile unasema, lakini yote najua ni makosa na naomba tu msamaha.
Mhm.
Turudiane tule mtoto wetu. Najua mtoto wetu nampenda sana, si wote. Kwa hivyo mi naomba tu rudi nyuma tu, rudisha roho nyuma. Nakupenda sana. Hiyo maisha yetu ilikuwa ya mwanzoni tu, wacha tu tuanze upya. Hiyo makosa yote tuizike kwa mchanga ya. Nakuomba sana. Najua usha make decision, lakini nakuomba, niko chini ya magoti yako, nakuomba tafadhali.
Mimi siwezi rudiana na wewe.
Najua lakini ulishasema, lakini rudisha tu roho nyuma na vile vile nilikwambia nazidi kukuomba na kuomba zaidi.
Na uoe.
Siwezi oa na unajua siwezi oa.
Kwani nini yenye imekushinda kutongoza mwanamke huko uoe? Kila saa ni kunipigia hapa masimu na kuniitia kila saa watu.
Najua,
Unikome na tena sina haja na wewe.
tafadhali.
Unikome kabisa. Sina haja na wewe na tena utafute bibi uoe, si kila saa kunipigia masimu. Umesikia?
Unajua siwezi tafuta bibi mwingine, nishakueleza. Siwezi kabisa.
Wachana na mimi. Wachana na mimi.
Tafadhali.
Kama ni kulea mtoto naona unashughulika, lakini sina haja na wewe. Nilioleka nikiwa mdogo, lakini sahii sitaki.
Kulea mtoto najua siwezi kataa hata kama itakuwa nini, siwezi kataa, lakini nakuomba.
Mimi sitaki.
Nakuomba. Nakuomba Amina, nakuomba.
Hata uombe Mungu ama baadaye uombe Mungu na niomba mimi mwanadamu. Hebu omba Mungu wako achana na maisha yangu. Utapata tu bibi mzuri mwenye mamako anapenda na watu wa kwenu, lakini mimi sitaki.
Amina.
Unikome tena.
Mambo ya watu wa kwetu sio hapana.
Hao wa kwenu sasa, ama uoe hao watu wa kwenu, wachane na mimi.
Kwa mimi na wewe, Doreen.
Unikome kabisa.
Doreen,
Wachana na maisha yangu.
Doreen, kwa mimi na wewe
Tena hiyo mambo ya kunipigia simu sitaki.
tafadhali.
Amina.
Kwamba
Amina. Umeshikilia kwamba hautaki na hutaki kurudiana na Willy.
Nimemkataza Gidi, nimevumilia miaka 7 8. Mtu abadiliki, aoni uzuri wangu, anaona watu wa kwao marafiki, si akao yao, kwani ni lazima ndoa? Eh?
Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba hautaki na akome kabisa kukufuata tena.
Akome kabisa. Kunipigia, akipea watu namba washindani wakinipigia simu sitaki. Anikome kabisa.
Okay, Willy,
yes Gidi.
umesikia msimamo wa Amina?
Nimesikia msimamo wake, lakini mi bado nazidi kumuomba.
Sasa unajua sisi hatuwezi lazimisha. Unajua sisi tumeshakupatia nafasi na umeongea na yeye na ameshatoa msimamo wake. Unajua ni mambo hatuwezi lazimisha. Kwa hivyo itabidi sisi tuheshimu msimamo wake. Sasa wewe kama unataka kutafuta njia nyingine ya kujaribu kumshawishi tena, basi waweza kujaribu, lakini kwa patanisho imeshindikana, kwa sababu huwa tunaheshimu msimamo wa kila mmoja ambaye tunampatanisha. Hatuwezi lazimisha.
Asante lakini kunipatanisha. I mean, najua, naomba Mungu, najua with the time atakuja ata nini, atabadilisha nia yake, roho yake, hata
Una imani eh?
siwezi kufa roho.
Kama una imani.
Na siwezi vile anasema ati nitafute bibi mwingine, siwezi, hata yeye anajua siwezi.
Okay, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia tukimaliza patanisho?
Mimi napenda kumwambia Amina, babe, hello.
Amwambie tu.
Hello.
Nakusikia.
Mimi maneno ya mwisho ningependa kuambia tu, mimi nakupenda. Nakupenda zaidi.
Mimi sitaki unipende.
Nakupenda zaidi na unajua, na hata ukiniambia nini, ukisema nani, nakuomba tu unipe condition yote mimi nitafanya, lakini kwanza kutafuta ndoa ingine dhani siwezi, na mimi nitakungoja tu.
Haya, Amina, hebu mwambie Willy maneno ya mwisho tukimaliza patanisho.
Nimwambie. Willy,
Yes babe.
Unikome mambo ya kunipigia simu sitaki. Kama ni kulea masi, wewe lea tu mtoto wako, mimi sina shida na hiyo. Lakini mimi na wewe no. Ulinioa nikiwa mdogo, saa hii sitaki unilee tena. Na tena ulinioa nikiwa mdogo sana, lakini saa hii sitaki. Nastahili kupanga future yangu. Wewe panga ya kwako na uachane tu na mimi hivyo tu.
Okay. Haya. Asanteni sana Willy, kwa mengi zaidi napatiwa na jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Haya, asante.
Asante sana Amina.
Yes.
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, nashukuru sana.
Asante pia.
Asante sana pia Bwana Willy, na Mungu awabariki. Oh.
Do.
Hey.
Do.
Mwanamke akikwambia nikome, funga virago uende zako.
Do. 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 Do.
Nikome. Sina haja na wewe.
Wa.
Nikome. Oh mama tetema. Hey.